Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto.
Mm.
Mdada huyu bwana ni yeye ameamua kuonesha ufundi wake jinsi ambavyo kiuno kinazungushwa.
Mm.
Kwa sasa hivi imeshakuwa ni mashindano ya kuzungusha viuno.
Wanaonyeshana uwezo.
Alianza Tanasha, watu wakasema Tanasha kiuno chako cha kawaida sana, cha kawaida sana.
Kwa Tanasha wakamkosoa. Huwezi hayo mambo. Yani haitakiwi uendelee tena.
Akaja nani huyu? Akaja Esma jana tukaona watu wakasema kiuno kinazungushwa, lakini kasoro mapaja.
Yep. Yale mapaja yanakuwa
Ndio kulikuwa na milima na mabonde. Waswahili wanasema kama sijui mlima
ganda la ndizi, ganda la limao sijui.
ganda limao.
Jamani.
Lakini vile vile tumemwona Zari the Boss Lady jinsi ambavyo tumbo lake limepungua kimebaki kiuno.
Yeah. Anakuwa anaonyesha kwamba nyuma papo. Lakini wanawake mbona wanapenda sana kuonyesha nyuma, ni kwa sababu gani? Yaani kwamba
Si ndio nali ndo mwanamke wake ulipo, ndo uzuri wake ulipo.
Kwa mwanamke ni woa.
Tunasema sura hata mbuzi anayo.
Lakini mwanamke shepu. Mwanamke shepu. Wanaosema kwamba mwanamke shepu sura hata mbuzi anayo. Nani ashaye kuoa mbuzi? Eh? Nani ashaye kuonekana ameoa mbuzi? Hayupo. Kwa mwanamke bana ni sura. Mwanamke ni sura bana.
Wowowo ni majaliwa.
Hayo ni majaliwa. Hayo ndio nasema ni majaliwa.
Sio wowowo, wowowo lazima sura ni majaliwa.
Yaani wao sio lazima sana kwa sababu sura kila mtu anayo na wao kuna watu wengine hawana, wengine wanayo, wengine kadogo, wengine kubwa, wengine la kati hivyo. Kwa kina Hamisa wanatutetemesha bana.
Tetemesha na wenda Hamisa pia kutokana na video ambazo zilikuwa zinasambaa sana ni za Tanasha.
Ala. Yeah.
Kwa hiyo ameamua aoneshe ni jinsi gani ambavyo yuko naye makini, yuko mzima.
Yuko vizuri.
Kwa hii staili tunaweza tukasema sasa nani mshindi? Nani mshindi kati ya Tanasha, Hamisa, Zari hatujawahi kumuona anabenjuka, lakini tutamweka Esma pale.
Anacheza. Hatujawahi.
Tutamweka Esma Khan.
Esma Kani.
Hebu tuangalie hapo video sasa ambayo huyu mwanadada Hamisa Mobetto ameweza kuiposti. Alikuwa naona alikuwa sehemu fulani hivi anakula, wana enjoy maisha. So unajua tena lazima kuenjoy maisha.
Sasa mambo mara moja moja, maisha ni haya haya.
Kuenjoy maisha ni haya haya. Wewe unajitesa, unaishi kwa shida, unaacha kuenjoy maisha.
Tunaishi mara moja.
So siku moja moja lazima utoke club kidogo na wewe uende ukaenjoy maisha.
Kwa sababu tunaishi mara moja eh.
So tusikiliza, tuangalie hapo kiuno ambacho Hamisa Mobetto yeye ameweza kutuonesha sisi kama mashabiki, au sio? So kama ambavyo tumeona mwenyewe sasa unaweza ukajaji. Vipi wewe kwanza, wewe kwa jinsi ambavyo umemcheki mtoto?
Useme na huyu hapa, huyu Hamisa ana yani huku umbo lake la huku nyuma ni kubwa.
Kubwa.
Na mtu yote akiwa na uoo kubwa mara nyingi kucheza inakuwa ni changamoto. Unaweza kujitahidi kucheza lakini kubwa ile, unajua kuna watu ambao wanalipatia, wanaweza wengine wataalamu wa kuzungusha kweli.
Kwa hiyo unaona Hamisa amechemka.
Kwa hapo anacheza tu kidogo kawaida, aweza kumfikia alivyokuwa anacheza Esma. Esma alikuwa anacheza sana. Tena yeye kidogo hapo tena kaenda kamzidi nani? Tuseme kamzidi Tanasha, labda kulingana na ngoma iliyopo inayopigwa. Alafu wakati mwingine tena huyu hapa Tanasha alikuwa hajajiandaa kufanya hayo mambo, kucheza kwa ukamia. Huenda Hamisa pia anacheza akijua kama hivi, unajua bana hii itasambaa, itaenda sehemu, ataweza kunikosoa mimi na Tanasha nani bora. Kumbe inabidi nicheze kwa kukaza kabisa, lakini linamlemea. Anajitahidi kucheza lakini linamlemea, ni zito.
We kutokana na uchambuzi wa mambo.
Yani anajitahidi kucheza lakini ni kubwa, inamlemea. Kuna jibaki tu anashtua shtua, lakini mashallah anaweza bana, yuko vizuri. Anajua anaweza nini, anajitahidi. Ni sawa na Nicole Joyberry acheze hizi style ajaribu katika. Ile inamshinda kwa sababu ni linamlemea, ni zito kubwa.
Kwa hiyo wewe kubwa.
Kubwa linakuwa linakupa shida kucheza vizuri. Lakini kama ni kadogo, mcheka kama sasa ilivyokuwa mpaka nakatikisa.
Ila huyu mdada wao limezidi kuwa kubwa.
Ana shape, mtoto yuko vizuri.
Au ndo Uturuki
Watu wengine wanakuambia mbona mapaja hayanenepi? Mbona una miguu, ila miguu yenyewe sio kesi.
na miguu.
Lakini mapaja, unajua mapaja itakuwa yenyewe inaonekana makubwa.
Sapaja la nini?
Sasa paja na vinaendana kwa sababu huwezi kuwa na kapaja kadogo afu watu huku watu wataanza kushtukia.
Utaangalia wowo.
Yaani ukiwa na upaja mkubwa na huku nini fresh wasema yuko vizuri ka balance.
Kwa hiyo watu wanasema paja aliendani na wowo.
Paja haiendani na uo, manake ni nini? Au ndo surgery zenyewe, lakini sasa tujue bana, tujasema mtoto kabarikiwa shape nini, anakula vizuri, anafanya mazoezi huenda
Kwa sababu kuna mazoezi ya kuongeza wowo.
yapo. Kwa hiyo unakuta mtoto nyama zote za tumbo zinashuka chini huku, kila kitu inakaa fresh. Kwa mtoto mimi of course nimependa.
Ukuta hata nyama zote za paja alizipandisha huo kwenye wowo.
Zilipanda kule juu, of course si mazoezi tu na utaalamu wote ambao anafanya yeye ili aweze kuwa sawa zaidi. Kwa mimi nimependa.
Madada wa Tanzania wanazidi kuwa moto.
Kwa wale wakina Mondi, wakina Majizo wakiona hizo picha wanajisikiaje yani? Unasema ah, mtoto wa moto huyu.
Hasa ni nani?
Nani?
Diamond Majizo tunaona yeye ana mchumba wake.
Ana mtu wake, okay.
Mondi.
Mondi ambaye yeye yuko single.
Si ndio anasemaga kwamba hajawahi kumwacha.
Halafu unajua ukimwacha mwanamke ambaye kila siku anabadilika na kuwa mzuri, inaumaga sana yani.
Hamna, lakini anasema hajawahi kumwacha. Hamisa.
Sasa yeye anakuambia yupo na mtu wake mwingine, so yeye Hamisa ana bibi wake mwingine yani ambaye anampenda kitofauti.
Na labda Diamond ndio hiyo.
Atakuwa labda wanaosema watu Fred ni huenda ni hivyo. Kwa hiyo Hamisa hapo kama wewe uliachana na Hamisa afu Hamisa unamuona kila siku anazidi kuwa mzuri, kila siku anabadilika na kuwa mrembo, anavutia, inauma. Usiombe, ndio maana nakwambia kwamba usiachane na mwanamke ambaye anakuwa au anabadilika.
Labda wachane akiwa mzee.
Labda uachane naye kwa umri umeenda, si yani umri kwamba huyu sasa tulipofikia hana soko tena, unaachana naye. Lakini ndio hivyo unakuja unakuwa na mwanamke afu mwisho wa siku unakuja kukutanisha kwa mtoto mkali, unasema da, ndio huyu. Aisee, najutia sana kukuacha. Lakini ndio hivyo, shapita time, ndio hivyo tena kurudi kule. Inaumaga sana hiyo. Kwa ndo kama kina Hamisa walivyo sasa hivi. Hamisa ni
Kwa anazidi kuwatesa akina Chudi.
unawaza mara mbili mbili, sasa da, ninge ala basi tu kwa sababu shatokea, ningejua tu nikatulia.
Ningetulia kwa huyo mtoto.
Sasa basi tu la kwa sababu ndio
Au ndio ile ndio shepu kilijificha kwenye dera.
kwa zile mambo ya ex boyfriend, mtoto humthamini, humtunzi vizuri.
Lakini wanasema kwamba wazazi kiporo aga kupashwa akihitaji moto mwingi.
Inategemeana na mtu ndugu yangu. Kuna mtu mwingine anakaza kabisa. Yaani unakuta alipo mshikaji aliyempata ni mtu fulani ambaye anamheshimu, anamjali, anasema da, unasikia kwamba yani nimechelewa, yani kama vile si ulikuwaga wapi, yani nichelewa kukupata, unapata huduma zote, unanipenda, unafanya kila kitu, yani unanifurahisha kiukweli.
Unifanyia ujinga tena huyu.
Kwa hiyo unajikuta yule mwingine sasa ambaye alikuwa ni mtu wako atatumia nguvu nyingi sana, mpaka na kuni, atanunua mpaka makaa ya mawe, yani ili aweze kukuchemsha tu, yani aweze kukubali. Lakini mwisho wa siku akwambia hapana, mimi siwezi, nina mume wangu namheshimu, siwezi, tushagaachana, tuishie tu hapo. Kuna inategemea na mtu. Kuna watu wengine pia anakuwa kwenye mahusiano mapya lakini bado anamkumbuka ex wake, anamkumbuka mtu wake, sasa yani inawezekana unajikuta ana pesa yule mwanaume aliyempata, ana kila kitu, amemnunulia ndinga, labda si wewe hujawahi kumnunulia hata ndinga, hujawahi, yani kila kitu anakipata fresh, labda kila na huduma za ndani zile nini, mambo ya nini kule bedi fresh.
Hata kama ukitumia nguvu ya dola.
Mwanamke hawali kitu chochote kabisa, atakukumbuka lini? Utasali mno, utapiga magoti kila sehemu.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.